Fred Muhina, Mungu akubariki sana hii nafasi. Lakini pia nipende kushukuru Kano kwa nafasi hii. Mungu akubariki sana baba na Chaplain of Fellowship. Baba, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia kunyenyekea kabisa ndani ya moyo wangu kwa ajili yenu mababa zetu ambao wamepata neema kwanza ya kutupa kibali, lakini pia kukaa pamoja na sisi. Haleluya. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru viongozi wote wa Archidikonari ya Ubungo, kuanzia mwenyekiti na viongozi wote, kamati ile ambayo imefanya maandalizi ya kufanikisha jambo hili. Mungu awabariki sana. Mungu ambariki mnenaji wa kwanza, mama. Mungu akubariki sana kwa neno zuri kabisa. Nilikuwa nasikia kila kitu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashukuru umetujengea msingi mzuri ambao tutapita humo, yeah, ili tuweze kuzidi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionijua, mimi ni mtumishi wa Mungu Santos Pearson, ni mwinjilisti wa kanisa la Anglican Mtakatifu Petro na Paulo Kijitonyama. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia furaha kusimama mbele yenu kabisa. Ninajua sijui chochote, lakini kwa msaada wa Mungu atatuwezesha. Sema amen. Nishukuru Mungu, nimemwona apostle pale, mwalimu wa neno la Mungu anaitwa Edward, mwalimu mzuri sana. Mungu akubariki sana. Amina. Asante fundi mitambo na waimbaji wote, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu huachilia neema ya Mungu au neema ya Kristo kutusaidia. Kumshukuru Mungu kunakoachilia neema ya Kristo ya kutusaidia kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Kumshukuru Mungu kunakoachilia neema ya Kristo kutusaidia kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya 31. Mambo ya Nyakati sura ile ya 31. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 31 mstari wa pili. Sura ya 31 na mstari ule wa pili. Tasoma kwa msaada wa Mungu. Maandiko yanasema, Hezekia akaziweka zamu za makuhani na Walawi kwa zamu zao, kila mtu kwa kadri ya huduma yake. Makuhani na Walawi pia kwa sadaka za kuteketezwa na kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana. Nitaka one ile neno, anasema kwa sadaka za amani, kutumika na kushukuru na kusifu malangoni mwa matuo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kushukuru Mungu kunakoachilia neema ya Kristo ya kutusaidia kumaliza mwaka na kuingia mwaka mpya. Mwaka huwa una malango. Mwaka huwa una malango. Kuna malango ya kuingilia mwaka na malango ya kutokea mwaka. Na tunapozungumza habari ya malango, malango ni sehemu katika ulimwengu wa roho inayopitisha vitu kutoka katika ulimwengu wa kiroho kwenda ulimwengu wa kimwili, au kutoka katika ulimwengu wa kimwili kwenda ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna eneo linaloitwa marango au rango.
Tunapozungumza lango, lango ni lango la kawaida. Malango, kuna malango aina mbili. Kuna mlango mdogo, kuna mlango mkubwa. Kibibilia mahali walipotumia neno malango ni mlango mkubwa. Mahali walipotumia lango ni lango la kawaida, lango dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesoma kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati sura ya 31 mstari wa pili. Anasema watu wakatoa sadaka za amani, wakashukuru, wakasifu malangoni. Manake kulikuwa na mlango. Kushukuru kunafungua mlango fulani. Kushukuru kunafungua neema ya mlango kufunguka kwenye maisha yako. Sasa nitazungumza maneno machache halafu tutakwenda kuomba, na ninaamini Mungu atatuhudumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili ambalo nataka tuone hapa ni maana ya neema ya Kristo. Neema maana yake ni neema ni upendeleo wa Mungu kwetu ambao hatustahili. Neema ni upendeleo wa Mungu kwetu ambao hatustahili. Ni neema, ni upendeleo, ni upendeleo. Na hili neno limetokana na neno la Kiyunani ambalo linaitwa klan, ambayo maana yake hilo neno ni wema au fadhili au kustahilishwa. Kustahilishwa, wema au fadhili au kustahilishwa. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, Mungu huwa anaachilia neema ya kukusaidia, neema ya kukusaidia kupata vitu ambavyo hauwezi ukavipata kwa namna ya kawaida, huwezi kuvipata kwa jinsi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo haustahili kabisa kuvipata kwenye maisha ya kwako, haustahili kabisa, lakini Mungu anakupa kustahili bila kuangalia udhaifu ulio nao au muonekano ulio nao au dhambi ulizo nazo. Anaamua tu kukupa hicho kitu kwamba hiki ni cha kwako, hiki kikusaidie kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Laiti Mungu angeweza kuangalia, akaangalia uzuri wa kwetu, tuwe wasafi, ndipo Mungu atusaidie, ingekuwa ni ngumu sana kuziona baraka za Bwana. Lakini pamoja na changamoto zote tulizo nazo, lakini bado Mungu anatusaidia, bado Mungu anatupigania. Haangalii makosa tulio nayo, haangalii tunanung'unika kiasi gani ndani ya mioyo yetu, haangalii kwamba sisi ni watenda dhambi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wengi tunasimama madhabahuni kabisa na Mungu anatutumia, lakini ukiangalia kabisa mwenendo na tabia za kwetu hazifananii kwamba huyu mtu anaweza akatumiwa na Mungu aliye hai, lakini huyo mtu anamtumia. Wakati mwingine Mungu haangalii hizo dhambi, haangalii huo udhaifu, haangalii hayo makosa, anaamua tu kuachilia neema yake ili iweze kuwasaidia watu wengine. Sema amen. Anaangalia hiyo neema. Sasa unapomshukuru Mungu huwa anaachilia hiyo neema kwamba huyu apate hivi vitu. Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu. Nimekwambia tulianza mwaka vizuri kabisa, malango yalifunguka tukaingia mwaka mwingine. Uwe na uhakika kuna watu wengi walishindwa kuingia kwenye malango mapya ya mwaka 2022. Waliishia mwaka 2021, hawakuingia kwenye mlango mwingine uliofunguliwa. Paulo akazungumza akasema, alikuwa huko Efeso, akasema Mungu amenifungulia malango makubwa sana, malango makubwa na ya kufaa sana, lakini katika hayo malango wapo wengi wanipingao. Kwenye kila mlango ambao Mungu huwa anaufungua huwa kuna roho ambazo ni za upinzani. Kazi yake ni kukupinga ili usiweze kuingia kwenye hayo malango mapya. Mungu anaweza kukufungulia mlango unaofaa sana wa kukufanya uweze kufanya biashara na ufanikiwe, lakini kukainuka watu ambao wanakupinga ili usiweze kufanikiwa katika hayo malango ya biashara. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu amekwisha wafungulia malango ya watoto, malango ya ndoa, malango ya kazi, malango ya kuajiriwa, lakini kuna roho zilizosimama malango kuzuia. Nilikuwa naomba na baba mmoja alikuwa ameachishwa kazi, ulikuwa ni mwaka wa tatu toka ameachishwa kazi, na kabla hajaachishwa kazi Mungu alikuwa anampa ishara kabisa. Alikuwa akienda kazini, Anakwenda kazini, akifika kwenye mlango wa kuingilia kazini, anaona nyoka wawili wamesimama, wako juu ya mlango, alafu anamsubiri aingie ili waweze kung'ata kwenye kichwa. Yeye peke yake ndiye aliyekuwa anaona hao nyoka, na anawaonyesha ndugu zake, anasema jamani, marafiki zake, wafanyakazi wenzake, jamani, mimi naona nyoka hao, nikitaka kuingia wanashuka ili waweze kuning'ata. Sasa yule baba, watu wanamshangaa, wanasema umeanza kuchanganyikiwa, mbona sisi hao nyoka hatuwaoni? Wanaingia, lakini yeye akitaka kuingia wale nyoka wanashuka. Hakujua kwamba kuna vita kwenye malango yake ya kazi. Si tu kwamba ulikuwa ni nyoka wamesimama malangoni, lakini Mungu alijaribu kumuonyesha kwenye malango yako ya kazi kuna vita kubwa. Kuna nyoka wawili ambao wamesimama kwenye hayo malango, wamesimama kwenye hayo malango, na wanachotafuta sio kitu kingine. Angalia kilichokuwa kinafanyika. Akitaka kuingia hawezi kuingia kwenye biashara yake, kwa inabidi arudi nje. Maana yake ni kama vile mlango wake ulikuwa umefungwa wakati. Amen. Mlango uko wazi, lakini kuna roho zinazowapinga, kuna roho za upinzani kwenye huo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nikupe ushuhuda wa pili. Baba mmoja ambaye alijenga nyumba, alikuwa anafanya kazi vizuri, akajenga nyumba huko Chanika. Alipokwisha kujenga nyumba na nyumba ile ikaisha, akahamia kwenye ile nyumba. Alipohamia kwenye ile nyumba, kazi yake ikafa. Kazi yake ikafa. Na akaanza kuhangaika kwenye biashara, anahangaika, anafanya biashara hii, anafanya biashara hii, anahangaika, anafanya biashara hii, mpaka alipopata, sio alipata wapi namba, akanipigia akaniambia, mtumishi wa Mungu, nahitaji huduma ya maombi nyumbani. Kwa hiyo nikatoka huko nikaenda mpaka Chanika, tukaingia kwenye maombi kule ndani, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Tulipomaliza kuomba, mimi nikaondoka, hakuna chochote kilichoonekana. Lakini alipoamka, anaenda anatoka nje, anakuta kwenye mlango wake wa kutokea jikoni kuingia ndani au kutoka nje, akakuta kuna popo watatu wamefia hapo mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua. Ananipigia simu ananiambia, nimekuta popo watatu wamefia mlangoni. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawakufia mahali pengine, lakini kwa nini wafie kwenye mlango? Amen. Nakwambia kitu cha kiroho kabisa, ili ujue tunapoingia kwenye kuomba lazima hakikishe unaombea malango yako ipasavyo. Kazi yako ina malango, huduma yako ina malango, ndoa yako ina malango, biashara zako zina malango. Malango yakifungwa, uwe na hakika fursa zote ambazo ungeweza kuziona hautaziona tena. Ulikuwa na wateja lakini hautawaona wateja kabisa, na utaanza kujiuliza, mbona wateja walikuwa ni wengi, lakini kwa nini wateja wamepungua ghafla? Amen. Haujanielewa ninachokizungumza. Kuna wadada ambao kipindi wanakuwa walikuwa wanachumbiwa sana, lakini ghafla ule mlango ukafungwa. Wanatafuta leo ni nani wa kumuoa, hawaoni kabisa. Si kwamba ni wabaya, mlango wao ulikuwa umefunguliwa na adui akajua kabisa mlango wake umefunguliwa, uko wazi. Kwa adui akainua vita kwenye malango yake, akafunga ule mlango. Kwa anapambana ili watu wapate kuja kwake, lakini hawaoni mlango wa kuingilia, wapite wapi? Kwa sababu mlango umeshafungwa. Mlango umeshafungwa. Sasa kuna kitu ambacho ni neema ya Mungu. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaachilia hiyo neema ya kukusaidia. Hiyo neema ya kukusaidia. Kama kuna milango iliyofungwa, maana yake ifunguliwe. Kama kuna vitu vilivyokuwa vimekufa, vihuishwe, viponywe. Kama kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, Mungu aviweke sawa. Sema amina. Wacha tuendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina mbili za neema. Kuna aina mbili za neema zinazoweza kukusaidia. Lakini leo tutaangalia neema moja, aina moja, kwa sababu ya muda. Kuna aina mbili za neema. Neema ya kwanza ni neema ya kawaida ambayo ni upendeleo wa Mungu kwa wanadamu. Neema ya kawaida ambayo ni upendeleo.
Ya kwanza ni neema ambayo haiangalii mtu ana dhambi ama hana dhambi. Mungu tu anaamua kuachilia hiyo neema kwa huyo mtu. Kwa mfano, tunakula, tunaishi, tunalala, wenye dhambi na wasio wenye dhambi. Mungu anasema huwanyeshea mvua wenye haki na wasio wa haki. Kwa hiyo una dhambi hauna dhambi, kuna baraka za Mungu tu utazipokea. Amen. Ndio maana kuna wafanyabiashara wengi wanatumia nguvu za giza, lakini bado wanaziona nini? Baraka. Na Mungu anawapa uhai, wanaendelea kuishi. Hawaishi kwa sababu kwamba ni washirikina au wanatumia madawa. No, mwenye uwezo, mwenye maamuzi ya mwisho ya kuishi kwa mwanadamu ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akisema huyu mtu tumuondoe, huyu mtu simtaki tena, huyu mtu simhitaji tena, ni kitu kidogo sana. Mungu atapunguza pumzi ya kwako. Akishafunga pumzi ya kwako, umeishi. Kwa haijalishi nini. Hiyo neema ni ya kawaida kabisa. Hiyo neema ni kwa ajili ya kila mmoja aliyoko duniani. Na watu wengi wana hiyo neema. Lakini neema ya pili ambayo ni aina ya pili, ambayo ni neema ya kutusaidia na kutuwezesha kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hiyo ni neema ya pili. Neema ambayo ni ya kutusaidia na kutuwezesha kufanya mambo ambayo siyo ya kawaida. Na hii neema ndiyo inayotofautisha watu au mtu na mtu, mtu na mtu. Hii neema ya pili ya kutusaidia na kukuwezesha kufanya kitu, kufanya vitu visivyo vya kawaida. Hii neema ndiyo inayotofautisha mtu na mtu. Huyu mtu tunamuona, anaweza akaja mtu hapa akasema ise, huyu mtu amefanya mambo makubwa mno. Na mtu mwingine akaja akafanya kile kile, lakini akakifanya kwa kiwango cha chini mpaka ukasema ise, bora huyu mtu hata asingekuja. Utumishi wa kina Daniel, utumishi wa kina Elia, utumishi wa kina Musa ni utumishi ule ule ambao tuko nao leo. Sema amina. Lakini tunaona kina Daniel walifanya vitu vikubwa, akina Musa walifanya vitu vikubwa, Elia alifanya vitu vikubwa. Si kwa sababu kwamba yeye hakuwa ni mwanadamu kama sisi, no. Alikuwa na neema ya Mungu iliyokuwa inamsaidia kufanya vitu ambavyo mtu mwingine kwa hali ya kawaida hawezi kufanya. Sema amen. Na ndiyo iliyokuwa inamtofautisha Elia na watu wengine. Ndio neema iliyomtofautisha Elia na manabii wa Baali. Ndio neema iliyomtambulisha Elia kwamba yeye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Kuna neema ambayo mtumishi wa Mungu kama hautaipata, watu hawatakuelewa kwenye utumishi ulionao. Wataendelea kukuona wewe ni wa kawaida, wewe ni wa kawaida. Unahitaji neema itakayokuwezesha kufanya vitu ambavyo mtu akiona anasema kwa kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sema amina. Ukiona hiyo neema hautahitaji kujitambulisha, hautahitaji uanze kuandika CV ya kwako. Ile neema ya kwako itabeba CV moja kwa moja. Watu wakikuona kwa sababu ya ile neema watasema, huyu si wa kawaida, huyu ametoka kwenye ufalme usio wa kawaida. Sema amina. Na mimi nakuombea upate hiyo neema leo kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo watu waseme huyu si wa kawaida. Na sisi tukafikiri hiyo neema ni kwa ajili ya watu fulani. Hiyo neema ni kwa ajili yako wewe. Hiyo neema ni kwa ajili yako wewe. Amen. Hebu fungua nami kitabu kile cha Waebrania. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ile ya 4 na mstari ule wa 16. Waebrania sura ile ya 4 na mstari wa 16. Maandiko yanasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Angalia, alafu anasema ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribia kiti cha neema, ndiyo, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Yaani kuna neema ambayo unahitaji, mtumishi wa Mungu, ukiwa kwenye uhitaji, ukiwa kwenye uhitaji fulani. Kwa mfano, unahitaji mtaji, huna chanzo, huna mtu wa kukusaidia, unahangaika, unasikia ndani, unasikia kuwaka ndani kwamba natamani kufanya aina fulani ya biashara, na ukianza kutengeneza ile business plan, unaitengeneza ile business plan, unaona mtaji unaohitajika ili uweze kufanya biashara ni mtaji mkubwa sana. Amen. Unahitaji neema ambayo itakusaidia ili uweze kupata huo mtaji. Utahitaji neema ya Mungu itakayokusaidia ili uweze kupata huo mtaji. Ukikosa hiyo neema uweze kupata hiyo mtaji, watu watakuwa wanakushangaa, wanasema ah, kwanza watakuwa wanajiuliza, huyu mtu tukimpa hicho kiasi anachokitaka hataweza kurudisha huyu. Na utakwenda mpaka kwa watu ambao ni ndugu kabisa, watu wa karibu kabisa, watu ambao unajua kabisa hawezi kukosa 500,000, hawezi kukosa milioni ya kukupa, lakini utakwenda kwake atakwambia sina pesa. Na wengine ukifika hapo wanaona kama vile dunia imewakataa, ulimwengu umewakataa, watu wamenikataa. Na wengine wameenda mbali, wamechukua hatua za haraka, wanaona ni heri kujiua sasa, na nimebakisha nini hapa duniani? Nimebakisha nini hapa duniani? Kwa nini tu nisiondoke nikaondoka kwenye huu ulimwengu? Kwa nini tu nisiondoke hapa? Wengine wanakata tamaa kabisa, wanaona ni heri washinde nyumbani, wakae nyumbani. Wengine wamekata tamaa, wamekuwa ni ombaomba. Sio watu wanaomba wamependa, lakini kuna watu ambao walijaribu kutafuta huku na kule, angalau wapate kiasi fulani, wameshindwa, kwa wameona ni heri niwe ombaomba njiani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anazungumza, anasema tukikaribia kiti cha rehema na neema, ili tupate rehema hiyo na neema itakayotusaidia wakati wa mahitaji. Watu wengi tukiwa na mahitaji tunaenda direct kwa Mungu, tunaanza kumwambia Mungu, Mungu naomba unisaidie hiki, Mungu naomba unisaidie pokea. Mungu akitazama anasema sioni neema juu yako. Unahitaji neema ya Bwana, na hii neema unaweza ukaiomba Mungu akakupa. Ukiomba hii neema Mungu anaweza akakupa, ukatembea na hiyo neema. Akina Daniel walikuwa wanatembea na hiyo neema, akina Musa walitembea na hiyo neema. Ukiwa unatembea kwenye hiyo neema ya Mungu aliye hai, sikia mtumishi wa Bwana, utakuwa unaongea na Mungu kama ambavyo akina Musa alikuwa anaongea na Mungu ana kwa ana. Utakuwa unamsikia Mungu akisema na wewe. Ukiwa mwenye uhitaji ukimwambia Mungu ninahitaji, Mungu atasema anastahili kupewa, kwa sababu kuna neema ambayo iko juu yako ili iweze kukusaidia kupata vitu ambavyo watu wengine wakitazama kwa jinsi ya kawaida wanasema kabisa hiki kitu hakiwezekani kupata, lakini kwa sababu iko neema iko juu yako, oh, italeta vitu vilivyofungwa vikafunguliwa kwa jina la Yesu. Vitu vilivyokuwa vimefichwa vitafichuliwa kwa jina la Yesu. Vitu vilivyokuwa vimekamatwa vitaachiliwa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema leo kwa jina la Yesu Kristo. Unapoondoka hapa, uondoke na hiyo neema. Unapotembea njiani, utembee na hiyo neema. Unapokaa nyumbani, utembee na hiyo neema. Na wale waliokudharau, hiyo neema waione kwa jina la Yesu. Wale walioona haufai, waone unafaa kwa jina la Yesu. Wale waliokukatia tamaa, waone ya kwamba huyu ndiye tuliyemtafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nipate watu wawili watatu wanaotamani kupokea neema, wapige makofi kwa Bwana, wamshangilie Mungu aliye hai. Wako wapi akina mama wanaosema wanatamani neema ya Bwana? Wapige kelele tena, wamtafute Bwana tena. Oh, wako wapi? Wako wapi? Nisikilize mtumishi wa Bwana, neema ya Mungu ikiwa na wewe, wachawi watakuzunguka lakini hawatakuweza. Magonjwa yatatumwa kwako lakini hayataweza. Hiyo neema ilikuwa juu ya kina Paulo na kina Petro. Hii neema ya Bwana ikiwa juu yako, utagusa watu wenye magonjwa na Ninachozungumza, kuna neema ilikuwa juu ya Yesu Kristo. Mapepo yalipoyaona, yalipiga kelele, yanasema tuna nini na wewe Yesu? Mbona unataka kutuhukumu kabla ya wakati? Pokea hiyo neema. Ukipita kwa wachawi, wachawi wapige kelele. Ukipita mahali penye mapepo, mapepo ya kukimbia, washirikina wakukimbie, waganga wakukimbie. Sijasikia watu waliopokea hiyo neema, sijasikia watu waliopokea hiyo neema leo wangepiga tena makofi. Haya. Ukiwa na neema una uwezo leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Piga kelele tena, piga kelele. Akina mama waliopokea neema, akina kaka, akina dada waliopokea neema, neema ya Bwana. Nisikilize mtumishi wa Bwana, neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, watu watasema huyu ni yule anayependwa na Bwana, huyu ni yule anayethaminiwa na Bwana, huyu ni yule aliyeitwa na Bwana. Wako wapi walioitwa na Bwana hapa? Wako wapi waliopendwa na Bwana hapa? Nisikilize, watu watakudharau, hiyo isikusumbue. Watu watakuacha, hiyo isikusumbue. Neema ya Bwana ya kutosha, neema ya Mungu ya kutosha, neema ya Yehova ya kutosha, kwa jina la Yesu Kristo. Ayayayayaya. Ningekuwa wewe ningemsalimia jirani, mwambie jirani, neema ya Bwana ya kutosha, ya kutosha la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Acha watu wakuache, acha watu wakutukane. Neema ya Mungu inakutosha. Sema amina. Neema ya Mungu inakutosha. Kuna watu wataona huyu, mbona yuko hivi, mwonekano wako uko hivi. Hiyo isikusumbue. Neema ya Bwana ya kutosha kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ya kutosha. Utafanya biashara watashangaa, pamoja na mwonekano ulio nao, biashara inakwenda. Oh, wanashangaa ulikuwa hauna nyumba, una nyumba. Wanashangaa ulikuwa huendeshe, unaendesha. Oh, wakiuliza nini huyu ameenda kwa waganga, waambie ndio, nimeenda kutafuta neema ya Bwana ya kunisaidia, ya kuniwezesha wakati wa mahitaji. Pokea upako wa neema hapa, pokea upako wa neema hapa, pokea upako wa neema hapa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Sikia, huwa nawaambia watu, neema ya Mungu ikiwa pamoja, usiishi kama mtu aliyekata tamaa, tembea kama mtu mwenye matumaini, aliyefanikiwa, ili usiwape nafasi watu wa kusema yule ameisha, yule amefikia mwisho. Una suti moja, haijalishi, fua mchana usiku ivae, fua asubuhi mchana ivae, halafu tembea kwa maringo. Waambie neema ya Bwana yanitosha, neema ya Kristo yanitosha. Hey. Watu watajiuliza maswali kwamba ujasiri anautoa wapi, kwamba neema ya Bwana yanitosha. Ndani ya neema ya Mungu kuna upendo wa Bwana, kuna nguvu za Bwana, kuna uwezo wa Bwana, kuna mamlaka ya Bwana. Wako wapi wanaotamani hiyo neema? Wako wapi wanaotamani hiyo neema? Wako wapi wanaotamani hiyo neema? Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, nisikilize. Kuna watu wamekuja na mizigo hapa, wamekuja na shida hapa. Neema ya Mungu inasema hiyo mizigo hautaondokana nayo, hayo magonjwa hayataondoka na wewe. Mapepo yatakuwa.
Majini yatakuachia, mizimu itakuachia, kwa sababu neema ya Bwana imefunuliwa leo, imeachiliwa leo katika madhabahu hii. Ayayayaya, ayayayaya, hiyo neema pokea, pokea, itembee nawe, isimame nawe, iishi na wewe, ikae na wewe, ikuhudumie leo kwa jina la Yesu Kristo. Ayaya, kwa sababu tumepewa neema, tutaingia vitani, tutatikisa milima, tutatikisa mapepo yanayokuzuia usimalize mwaka, usivuke mwaka, usiingie 2023, kwa sababu neema imeachiliwa. Utavuka kwa kishindo, utavuka kwa kishindo. Watatengeneza ajali lakini haitakupata. Watachimba mashimo, wataanguka wenyewe, watadumbukia wenyewe, watatengeneza majeneza yatawavukia wenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Hafi mtu hapa, Bwana yupo pamoja na wewe. Hapati ajali hapa mtu, Mungu yupo pamoja na wewe. Pokea huo upako utembee na wewe, pokea huo upako utembee na wewe. Ningeshangilia ningekuwa wewe, ningepiga makofi ningekuwa wewe. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Oh, upako wa Bwana utembee na wewe, ukae na wewe, uishi na wewe, ukabarikiwe, ukaongezeke, ukakue. Ya uimbaji ukaimbe mpaka watu waseme hakika huyu ana Bwana. Kama ni kuhubiri, ukahubiri mpaka waseme huu upako si wa kawaida, huu upako si wa kawaida, kwa sababu ipo neema inayokusaidia. Hatuhubiri kwa nguvu zetu, hatuimbi kwa nguvu zetu, ipo neema ya kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi tena. Ayayayayayaya. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Mwambie jirani yako, ipo neema ya kukusaidia leo. Ipo neema ya kukusaidia leo. Walikuwekea mipaka usivuke 2022. Tutavuka hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Watake wasitake, watake wasitake, tutavuka kwa kishindo kwa jina la Yesu. Oh. Biblia inasema tunashinda tena zaidi ya kushinda. Na anasema, oh, wewe ni mboni ya jicho la Bwana. Atakaye kugusa atakuwa amegusa mboni ya jicho la Bwana. Kwa hiyo wewe ni mboni ya jicho la Bwana. Na Biblia inasema atakayepigana na wewe anapigana na Bwana, na hakuna aliyepigana na Bwana akashinda hiyo vita, akashinda hiyo battle. Ayayayaya, mwachie Bwana. Mama alisoma mahali pale kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, wana wa Israeli walipokuwa wanapita kwenye shida, Mungu akawaambia kwenye ile mstari wa 17, wokovu wa Bwana ulio pamoja na ninyi. Kanisa sikia, wewe jipange, wewe simame, uone wokovu wa Bwana ulio pamoja na wewe. Wachawi watashangaa, mapepo yatashangaa, majini yatashangaa namna unavyochomoka. Daudi mahali fulani akasema, oh, nilikuwa nimekamatwa na mitego, nimechomoka kwenye mitego ya wawindaji. Hapa kuna watu watachomoka kwenye mitego waliokutegea, iliyonasa mali zako, iliyonasa biashara yako, leo itachomoka, vitachomoka, vitachomoka. Ndoa zilizokamatwa zitachomoka, biashara iliyo utachomoka, utachomoka. Ayayayayayaya. Ayayayayaya. Sijui kama kuna watu wanaona huu upako ulioko hapa, hii nguvu iliyoko hapa, hii ni nguvu ya kufunga mwaka na kuingia mwaka mwingine. Hii ni nguvu ya kuvuka bahari ya Shamu. Hii ni nguvu ya kupasua na kubomoa milima iliyosimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Watu wawili.
Sehemu ya maisha yao wangepiga kelele tena, ili wachawi wasikie, ili waganga wasikie, ili mapepo yasikie, ili wale waliosema mabaya ya kwamba mwaka huu hautaisha, wasikie ya kwamba tunavuka, ya kwamba tunavuka, ya kwamba tunavuka tena kwa kishindo, tena kwa nguvu nyingi. Baraki alipoona wana wa Israeli akapagawa kabisa, akasema nitafute wachawi wakuja kunilania hawa watu. Akatafuta Balaamu, akaenda pale ili Balaamu awalaani. Oh, Mungu akasema ni nani awezaye kumlaani aliyebarikiwa na Bwana? Ni nani awezaye kumlaani aliyebarikiwa na Bwana? Wewe ni yule ambaye amebarikiwa na Bwana, aliyebarikiwa na Bwana. Watakulaani, laana zao zitageuzwa kuwa baraka. Ayayayaya, wakisema hutazaa, utazaa. Wakisema hutaajiriwa, utaajiriwa. Wakisema hutapata kazi, ukapate kazi, ukapate wewe na uzao wako. Piga kelele tena. Ayayayayaya, sijasikia kelele hapa za watu walioshinda, za watu walioshinda, za watu walioshinda. Oh, kelele ziko wapi za kina mama? Jeshi kubwa, jeshi kubwa, kina mama waliobeba uzao, waliobeba uzao, akina mama ambao ni viwanda vya kutoa vipaji na vipawa kwa Bwana, wangepiga kelele kwa Bwana, kwa Bwana. Nisikilize, upako wa Mungu uko hapa na Mungu yuko mahali hapa, anasema neema ya Bwana itakuvusha, itakupeleka viwango vingine, itakupeleka mahali pa juu sana, itakutoa mavumbini na kukuketisha pamoja na wakuu na wafalme. Haleluya, haleluya. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Sijui kama kuna watu wananielewa. Sikia, haujawahi kuona promotion kwako, utaziona promotion katika jina la Yesu. Utaona. Na mimi natamka kabla tuingie mwaka 2023, ili useme mtumishi aliwahi kusema mwaka 2023 hautakuwa mwaka wa kawaida kwako kwa jina la Yesu. Hautakuwa mwaka wa misiba, hautakuwa mwaka wa ajali, hautakuwa mwaka wa kutapeliwa, hautakuwa mwaka wa kawaida. Utakuwa ni mwaka wa kuolewa, mwaka wa kuozesha, mwaka wa kupata watoto, mwaka wa kupata kazi, mwaka wa kuajiriwa, mwaka usio wa kawaida, maana wewe sio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa mchezo mchezo. Pokea baraka hizo kwa jina la Yesu. Ongea kwa kutabasamu kabisa kama mtu mwenye matumaini. Oh, ya. Oh, kama mwaka huu ulisumbuka na magonjwa, 2023 ni ya kustarehe kwa jina la Yesu. Kustareheshwa kwa jina la Yesu. Haujanielewa. Asa alipoingia kwenye madaraka, Mungu akasema huu ni mwaka wa kustarehe kwako, hakutakuwa na vita kwako. Hata Suleiman alipoingia madarakani akamwambia, baba yako Daudi alipigana vita, lakini wewe hautapigana vita, utastarehe ili unijengee kanisa. Na wewe ni mwaka wa kustarehe kwa jina la Yesu, ni mwaka wa kustarehe kwa damu ya Yesu. Hautapigana vita tena, hautapigana vita tena. Hautapigana vita tena. Ungepiga makofi sana ili wachawi wasikie, ili waganga wasikie, ili mapepo yasikie. Sikiliza mtumishi wa Bwana, wewe uliyefika hapa hautatoka kama ulivyokuja, utatoka na baraka za Bwana. Umeacha kazi zako, umekuja hapa, utatoka na baraka za Bwana, utatoka na neema ya Bwana, utatoka na kibali cha Bwana. Nipungie mkono kama unanielewa, kama unapokea, nipungie mkono kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Oh, saposa kayanda Bosa yenderebosa kayana rapapaso koli bosika iko shaka ya dara. Walikuvika mavazi ya aibu, Bwana atakuvika mavazi ya heshima. Walikukataa ulipozaliwa, watakuheshimu wakati wa sasa, maana ni wakati uliopendwa na Bwana, ni wakati ulioamuliwa na Bwana, ni wakati wa kushinda, ni wakati wa kusonga mbele, ni wakati wa kuvuka bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walipokaribia bahari ya Shamu walianza kulia, wanamwambia Musa, umetuleta huku ili tuangamie mahali hapa. Naye Musa akamlilia Bwana. Oh, Musa alipomlilia Bwana, Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, maana hao wa Misri mliowaona hamtawaona tena. Ninyi mtavuka mahali pakavu, lakini wao watasalia katikati ya bahari. Natamka hapa, watu hamtavuka na magonjwa, magonjwa yatabaki baharini. Hamtavuka na maadui, maadui watabaki baharini. Hamtavuka na roho ya kukataliwa, roho za kukataliwa zitabaki baharini. Wako wapi wanaonielewa hapa? Akina Musa wa leo, watu wenye imani. Akina Elia wa leo, watu wenye imani. Akina Yoshua wa leo, watu wenye imani. Wangepiga kelele tena, wangemwadhimisha Bwana, wangemwinua Bwana. Haya, hawakuelewi. Unatembea kama mtu aliyechoka, kumbe ni mtu aliyebarikiwa. Unatembea kama mtu ambaye amekata tamaa, kumbe ni mtu ambaye ana ujasiri wa kimungu ndani yake. Unaongea kama mtu asiyetaka, kumbe ni mtu mmoja ambaye ni silaha ya Bwana, ambaye ni Ungenipungia mkono kama unamwelewa Bwana, kama unamwadhimisha Bwana. Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu. Ni wote watu wawili watatu watingishe mkono hapa, ishara ya kupokea neema. Tingisha mkono, tingisha mkono, zungusha mkono wako, zungusha mkono wako, ishara ya kupokea neema, ishara ya kupokea nguvu, ishara ya kupokea ushindi. Zungusha, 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 zungusha. Halafu nitahesabu 1 mpaka 3, tutarusha juu ishara ya shangwe na vigeregere kwa Bwana kwamba tumeshinda. Yehoshafat ameshinda, Wakushi wamepigwa, akina Amoni wamepigwa. Zungusha, zungusha, 1, 2, rusha, piga kelele tena, piga kelele tena, piga kelele tena. Haleluya, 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 kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Inua mikono yako juu. Mungu yuko hapa na nguvu za Mungu ziko hapa. Hautabaki kama ulivyokuja, hautakuwa kama ulivyo. Nguvu za Bwana. Mungu ananisemesha, kuna watu wamekata tamaa, hawataondoka na hiyo tena. Kuna watu wamechoka, hawataondoka na hiyo hali tena. Ikamandorobosiki ya ndara rapokosi ya ndarabosa kayanda. Wewe Mungu si mwanadamu hata useme uongo. Ni wewe Mungu ambaye umeahidi kuachilia hiyo neema leo itakayotuvusha na kutuingiza mwaka mwingine tena. Ni kweli kuna vikwazo, ni kweli wachawi wamesimama, ni kweli waganga wamesimama, ni kweli. Tegemeo letu ni wewe, tegemeo letu ni wewe, tegemeo letu ni wewe Bwana, tegemeo letu ni wewe Mungu, tegemeo letu ni wewe Kristo. Rapako yandarabosika ripoposhikiana. Naona moto, naona moto kabisa, moto, naona moto kabisa unatembea kwa watu. Naona moto. Kuna mama mmoja nasikia kama mwili mzima unaungua, unaungua kwa moto, unaungua kwa moto. Neema ya Mungu ikiachiliwa, vifungo vinakatika, mapepo yanakatika yenyewe, yanakimbia yenyewe, magonjwa yanatoweka yenyewe, uharibifu unatoweka wenyewe, mabaya yanatoka yenyewe, natoka yenyewe. Sema maneno haya, sema maneno haya. Ee Yesu, katika Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakuja kwako. Oh, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Wewe umesema tukaribie kiti cha neema, kiti cha rehema na rehema, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nami leo, nami leo, nami leo ninakuja kwako, ninasogea mbele ya kiti cha neema ili nipate rehema na neema ya kunisaidia wakati wa mahitaji. E Bwana, e wewe unaona vita iliyosimama mbele yangu, mapepo yaliyosimama mbele yangu, majini yaliyosimama mbele yangu, ili nisivuke, ili nisiende hatua ya pili, hatua ya pili, mwaka mwingine. E Bwana, wachawi, waganga wameachilia magonjwa, madhaifu. Leo, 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 chochote walichoniwekea, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niachie hayo mabaya, hayo magonjwa, hayo mapepo yaliyonikamata, toka, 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 niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Hayo, omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa. Mapepo yaondoke, majini yaondoke, mizimu yaondoke. Imeachiliwa hapa, imeachiliwa hapa, imeachiliwa hapa, imeachiliwa hapa. Mwambie Bwana, kila pepo, kila majini yaliyotumwa nisimalize mwaka, nipate ajali, nipate magonjwa, nisiolewe, nisizae, sitavuka navyo. Tunapiga hapa, anza kupiga, anza kupiga, piga hayo maroho, piga huo uchawi, piga huo uganga, piga hayo majini, piga hayo amesema, piga sasa, piga, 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 angusha, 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 rapa pa pa pa, rapa pa pa, rapa pa pa, rapa pa pa pa. Sijaona mama moja akiomba hapa, sijaona mama moja akiomba hapa, sijaona baba moja akiomba hapa, sijaona dada moja akiomba hapa. Oh, wamekuzuia usimalize mwaka, wanazuia usivuke, wanazuia usiende mbele, wanazuia uwe mahali hapa. Na mimi naona neema imeachiliwa, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, mizimu inaondoka, miungu inaondoka. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Tayari, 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 neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa. Usiombe kawaida, usiombe kawaida, usiombe kawaida, usiombe kawaida, usiombe kawaida, usiombe kawaida. Oh, unaona magonjwa, unaona magonjwa, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya kichwa, kifua chako, unaona mambo. Piga, piga hizo roho zilizokaa kwenye miguu, zilizokaa kwenye kichwa, zilizokaa kifuani, zilizokaa kwenye familia, zilizokamata ndoa, zilizokamata kazi, zilizokamata uzao, zimewafanya watoto wawe ni walevi, zimefanya watoto wasieleweke kabisa, zimefanya watoto wawe ni watu ambao hawaeleweke. Piga, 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 piga. Mtu mmoja, mtu mmoja mwenye hasira hapa, nataka mtu mmoja.
Mwenye hasira hapa ambaye atasema iwe isiwe, iwe isiwe, ama zao ama zangu, o mapepo tutakula sahani moja, wachawi tutakula sahani moja, maana neema imeachiliwa, neema ya Bwana imeachiliwa, neema ya Bwana imeachiliwa, neema ya Bwana imeachiliwa. Oh, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa. Vunja, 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 vunja. Hapa tutavuka na huo uchawi tena, hapa tutavuka na hayo mapepo tena, hapa tutavuka na hayo majini tena, hapa tutavuka na hiyo miungu tena, hapa tutavuka kwa kishindo. Kamata upanga, kamata nyundo, kamata fimbo, kamata kisu, kamata, tunachinja hapa, tunapiga waliosimama njiani, waliokamata watoto, waliokamata ndoa yako, waliokamata uzao wako, hapa tunapiga, hapa tunachinja, hapa tunaharibu. Neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa, neema. Omba, omba, omba.
Ungeendelea kusukuma rakatapashatata rishetelemosata, ndio vinaachia rikotelemosata, ndio vinaondoka rakashatelemasata kwa damu ya Yesu Kristo. Huo ukuta uliokuzuia kwa muda mrefu unapasuka rakashatelemasata, kama ulivyopasuka ule ukuta wa Yeriko, kama ulivyoanguka ule ukuta wa Yeriko. Ninaona unabomoka, ninaona, ninaona, ninaona. Endelea kusukuma rakashatelemasata. Unayo neema ya kukusaidia tayari, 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 unayo neema ya kukusaidia tayari. Endelea kusukuma, ukiongeza imani yako, endelea kusukuma, ukiongeza imani yako, ongeza hiyo imani. Ndio, ndio vinaachia, ndio vinaachia, ndio vinaachia, ndio vinaachia, ndio vinaachia, ndio vinaachia, ndio vinaachia. Tayari, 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 vinaachia, ndio vinaachia, tayari, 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 tayari. Rakatapasata, ongelea kusukuma yadakatashete reshetelemosata rakatalamashato reshetelemosata rikatalamakota reshetelemosata. Endelea kusukuma, vinaachia ndio, vinaachia ndio, vinaachia ndio. Aya, resheketelemosata reketelemokota reshetelemosata reshetelemosata. Toka chochote kilichozuia, toka chochote kilichozuia, toka. Kila pepo, kila pepo lililosimama kwenye njia yako, kwenye biashara, kwa watoto wako, kwenye elimu yako, toka kwa jina la Bwana. Tunatangaza leo, tunatangaza leo, tunatangaza leo kwa jina la Bwana, kama aishivyo Mungu rikashataramasata, kama aishivyo Mungu, na sisi ni washindi tena zaidi ya kushinda, na sisi ni washindi tena zaidi ya kushinda. Haleluya. Kata resheketelemosata reketeleboshata reketelebokota reshetelebosata. Haya, piga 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 piga, ungeongeza imani yako, endelea kupiga, endelea kupiga, piga kwa imani, piga kwa imani, piga kwa imani. Mizimu yote rakataramashata ipigwe, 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 ipigwe. Kila madhabahu zibomoke leo, kila madhabahu zibomoke leo kwa jina la Bwana, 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 kwa jina la Bwana. Rakashatalamasata, rakatalamashata, vinaachia, vinaachia, vimeachia, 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 vimeachia. Pita sasa, pita, pita sasa, pita kuelekea kwenye furaha yako, pita sasa, pita kuelekea kwenye amani yako, pita sasa, pita kuelekea kwenye uzao wako, pita sasa kuelekea kwenye kazi yako. Risha katalamato reketelemosata osha katamata reketelemosata rikataputa reketelemosata reketelemosata. Pita sasa, pita reshetelemosata. Umeshapokea tayari hiyo neema, umeshapokea tayari hiyo neema ya kukusaidia wakati wa uhitaji. Unahitaji kazi, neema hiyo unayo. Unahitaji kazi, neema hiyo unayo. Unahitaji kazi, neema hiyo unayo. Itumie hiyo neema kwa Bwana, ongeza imani yako, ipo ya kukusaidia. Reshekete, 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 reshekete. Power,
Kwa ajili ya majira haya. Sante Mungu, sante kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya baraka zako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama we Bwana, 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 hakuna mwingine aliye kama we Bwana. Wewe ni yeye yule yule Bwana unayetenda hata sasa, e Bwana, katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana uliyetengeneza njia mbele ya Nuhu na familia yake. Ni wewe Bwana uliyemwokoa Nuhu na familia yake, uliyemwokoa Nuhu na watu wa malango yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana uliyemlinda Nuhu dhidi ya uharibifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana uliyefungua malango ya safina, ni wewe Bwana uliyeyafunga malango ya safina ukazuia wengine kuingia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana uliyetuma malaika zako waweze kumtoa Lutu na familia yake katika nchi ya Sodoma na Gomora, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Wengine wote waliangamia, lakini Lutu na familia yake na malango yake walikombolewa katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana. Ni nani yeyote anayejua ya kwamba angelimaliza mwaka huu? Nani ambaye alijua ya kwamba atamaliza mwaka? Lakini ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, katika jina la Yesu. Endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni yeye Bwana aliyekupigania hata sasa, ni yeye Bwana aliyekulinda hata sasa, ni yeye Bwana aliyekupigania hata sasa, aliyekuvusha hata sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema na Musa, waambie wana Israeli, tembeeni kwa kumfuata Bwana, tembeeni kwa kumfuata Bwana, kwa kumfuata Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami ninaomba kwa ajili yako, Bwana atembee nawe, Yesu atembee nawe, Yesu atembee nawe, asikuache hata sasa, asikuache Mungu, asikuache uaibike, asikuache uteseke, katika jina la Yesu. Wewe ndiye unayejua safari na mapito ulionayo, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bwana atembee nawe.
Ndiyo Bwana. Inua mikono yako juu. Wote tusimame, inua mikono yako juu. Nasikia ndani yangu watu wanataka kupokea nguvu za kuwavusha mwaka huu. Watu kupokea nguvu za kuwavusha mwaka huu. Watu wapokee nguvu za kuwavusha mwaka huu. Haijalishi mbele yako kuna mlima mkubwa kiasi gani. Naona watu watapanda hapa, wakipanda, watu wakipanda hiyo milima, watu wakivuka hiyo milima. Sema maneno haya: E Yesu, E Yesu, E Yesu, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu Bwana wewe umenipigania, wewe umenisaidia hata kufika hapa nilipofika toka mwezi wa kwanza mpaka leo. Bwana, tazama Jehova, tazama Kristo, katika jina la Yesu ninaomba sasa nguvu zako, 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 nguvu zako. Sema kwa nguvu kabisa, hapo watu wataanza kupokea nguvu. Kuna nguvu itashuka juu yako sahi. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka juu yako sahi, na hiyo nguvu ndio itakayokuvusha. Hiyo nguvu ndio itakayokupeleka kiwango kingine. Hiyo ndio itakayokuingiza kwenye malango ya mwaka 2023. Sema tena, E Yesu, nguvu zako za kunivusha, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, shuka sasa, shuka ndani yangu,
Shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu, shuka ndani yangu. Yo, shuka, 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 shuka. Tayari, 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 tayari. Watu wanapokea nguvu, watu wanapokea nguvu za kuwavusha sasa. Watu wanapokea nguvu, watu wanapokea nguvu. Tayari, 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 tayari. Nguvu ya upako, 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 upako wa kuwavusha, wa kuwavusha, wa kuwavusha. Huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, huo upako. Naona mama mmoja anajaa tayari, anafurika, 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 anafurika. Upako wa Yesu, upako wa Bwana, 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 upako, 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 upako. Yesu, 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 Yesu. Rika pa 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 pa. Yesu achilie sasa, watu wajae, watu wajae, watu wajae. Upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, upako, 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 upako. Jiachilie tu kwa Bwana. Naona watu tayari wanajaa hapa. Wewe jiachilie kwa Bwana, wewe jiachilie kwa Bwana. Ndani ya moyo wako unasema Bwana, usinipite, usinipite, maana hapiti mtu hapa. Wewe sema tu Bwana, usinipite, Bwana usinipite. Ulikuwa na magonjwa, huo upako unaenda kuachilia kuondoa hayo magonjwa, unaenda kuachilia na kuondoa hayo mabaya, na kuondoa hivyo vikwazo, na kuondoa yaliyokataliwa, na kuondoa kila mikosi, na kuondoa hiyo laana. Pokea, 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 pokea.
Inua mikono juu. Halafu nyamaza kimya kabisa. Nyamaza kimya kabisa. Upako unaachiliwa hapa. Ukiweza kunyamaza kimya, nyamaza. Hiyo ni kwa ajili ya faida ya kwako. Hiyo ni kwa ajili ya faida ya kwako. Roho Mtakatifu pita sasa. Upako wako. Kama watu ni kunena, wanene. Kama watu ni kujaa na kufurika, wafurike. Watu walikuwa wamezuiliwa na mapepo na mizimu na miungu. Watu walikuwa wakiteswa na magonjwa, yawaachie sasa. Yawaachie sasa. Yawaachie sasa. Yawaachie sasa. Yawaachie sasa. Nasema achia. Nasema achia. Upako pita. Upako pita. Upako pita. Upako pita. Upako pita. Upako. Yes. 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 Haijalishi ulikuwa umechoka kiasi gani, umekuja na maumivu moyoni mwako kiasi gani, Roho wa Bwana anapita. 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 Anasafisha mpaka mioyo. Anasafisha nafsi za watu hapa. Anaondoa hasira, anaondoa uchungu, anaondoa maumivu yote. Inua mikono juu. Naomba unisikilize. Nyamaza kimya kabisa. Nyamaza kimya kabisa. Alafu inua mikono. Nyamaza kabisa, alafu inua mikono juu. Juu ya vikuachia. Kuna watu wanapokea vitu vipya kabisa. Kuna watu wanapokea vitu vipya kabisa. Ndio. Ndio. Ndio, pokea upako wa kuvuka. Kuna watu wanapokea vitu vipya kabisa. Naona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida hapa inahudumia watu. Inahudumia watu. Pokea. Pokea upako. Huu ni upako wa kuvusha watu. Naona moyo wako umechoka. Naona moyo wako umechoka. Pokea nguvu ya kukuvusha kutoka hapo ulipokwama. Umedharaulika, umesema mabaya, umetukanwa, ndio, wamekutenga. Sasa pokea upako wa neema ya Bwana, wa neema ya Bwana. Pokea. Yes.
Yes. Yes. Yes. Huo uchungu. Hebu shika kifua chake mama. Ombea moyo wake. Huo uchungu utoke. Huo uchungu uliojaa. Huo uchungu uliojaa. Huo uchungu uliojaa. Toka. Kuanzia leo. Kaa tu kwa Mungu. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Mungu. Jiachilie tu kwa Mungu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya utumishi juu yako. Pokea hiyo neema ya utumishi juu yako. Kuna vitu vinavyokuzuia kwenye huo utumishi wako, kwenye hicho kipawa na karama Mungu alichokupa. Sasa, kuanzia sasa, toka, chia, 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 haraka, haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima. Ndio, mwache mama, achia jicho lake, achia jicho lake, achia tumbo lake, achia pako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, mwachie dada, toka, mwachie haraka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka. Huna nafasi tena. Haya, na kuua, na kuua we pepo, na kukata shingo, na kukata shingo, na kukata shingo, na kukata shingo. Ndio, mwachie, achia, achia, achia hatua zake, achia hatua zake, achia hatua zake. Pa, toka, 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 toka. Aya, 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 safari, safari, safari kwa jina la Yesu. Pacha, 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 toka, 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 toka. Kuanzia leo, hivyo vinavyokuzuia, hivyo vinavyokuzuia vilivyowekwa kwenye maisha yako, pokea neema ya Mungu ya kukusaidia leo. Pokea neema ya Bwana ya kukusaidia leo. Chaka. Omba neema. Omba neema. Ndio. Mungu akupumzishe sasa na hiyo mizigo, na hiyo mizigo, na hiyo mizigo, na hiyo mizigo, na hiyo mizigo. Pa, toka, toka. Wewe uliyekamata kitovu chake, wewe uliyeshika kitovu chake, wewe uliyekamata kitovu chake, wewe uliyekamata, wewe uliyekamata, wewe uliyekamata, achia kitovu. Haya, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu. Achia, piga achia. Karabashaka, karabashaka, rapa pa pa pa. Ponya, si lakini naona uponyaji kwako, naona uponyaji kwako, naona uponyaji. Ndio huo ugonjwa unaokutesa uliokaa ndani yako kwa muda mrefu na umefanyika kuwa siri, hukumwambia mtu. Bwana akuponye sasa, akuponye, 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 akuponye. Ndio, pokea uponyaji. Hiyo neema ya uponyaji, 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 hiyo neema ya uponyaji. Ndio, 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 ndio. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba za magonjwa zinakatika, kamba za magonjwa zinakatika, kamba za magonjwa zinakatika. Fire! Karabashaka yandarabosika ropo shikiliebosaka yandarabosaka ropo shaka. Mwache mama, mwache mama haraka. Hebu njoo shika tumbo lake. Mwache mama, mwache mama haraka, achia haraka. Mwache mama, mwache mama, mwache mama, mwache mama, mwache mama. Ayachia, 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 ayachia. Piga achia. Karabashikiribosaka ramandosiki. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ipite, neema ya Bwana katika jina la Yesu. Ndio, achia goti kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, neema mpya, neema mpya, neema ya Bwana, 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 katika jina la Yesu. Hebu inuka tena, inuka dada, inuka kidogo. Hebu simama, simama. Sogea mbele kidogo, inua mikono juu. Katika jina la Yesu. Roho ya upinzani iliyokaa ndani yako, mwache haraka. Hiyo roho ya upinzani, toka. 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 Haya, mwachie dada. Mwachie dada hiyo roho ya upinzani. Kuna roho iko ndani yako inaitwa upinzani. Naona unapoomba unapata upinzani mkubwa. Unaposoma neno unapata upinzani mkubwa. Kuna roho iko ndani yako inaitwa upinzani. Kuna roho iko ndani yako inaitwa upinzani. Sasa hiyo roho toka. Haraka. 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 Haya. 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 Toka. Hiyo roho ya upinzani toka. Toka ndio. Toka. Pa! Toka. Na kukata shingo, na kuua. Na kuua. Mwachie dada huru. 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 Mwachie haraka. Achia haraka. Achia haraka. Piga shingo. Piga, kata shingo. Na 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 kata shingo. Piga. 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 Naua kabisa. Naua kabisa roho ya upinzani. Hiyo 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 roho ya upinzani. Inua mikono juu. Sema maneno haya. Ee Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakushukuru kwa sababu umenilinda, umenisaidia, umenifikisha mwaka huu, na sasa ninaingia mwaka mwingine. Ee Bwana, roho ya